Wewe inakuhusu nini? Kusitisha kutoa, mimi namwambia Suna, wewe inakuhusu nini? Eh? Kwani mwanamume mzima unakuwa mbea mbea wewe kama mwanamke kwa sababu ya nini? Eh? Unanifuatafuata kwa sababu ya nini?
Mi baba, ilikuwa ni hofu tu na wasiwasi, kwa sababu mimi nimeanza kufuatilia muda. Kwa hiyo nimekuwa natoka huko ukiwa nakimbia, kwa hiyo nikaa nakufuata nyuma, nilipofika hapa ndio kusikia ukiwa unaongea hivyo, ndio maana nikataka kujua ni nini hasa.
Sasa unaona? Eh? Kama sio umbea kitu gani? Wewe umbea. Unanifuatilia toka kule nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Kama si umbea, umbea kitu gani? Eh? Basi kwa taarifa yako mimi nilikuwa nafanya mazoezi. Natengeneza mwili wangu, afya yangu iwe njema. Sasa afya yangu ishatengemaa. Wewe unataka nini? Eh? Nenda kwa mkeo kwa nakumisi bwana. Eh? Naye mkeo anakumisi sasa. Unataka mambo ya wewe ya nini? Anakuhusu nini mambo ya watu wewe?
Kumbe ana yake maovu anamfanyia, kamgeuza mkewe binti alomzaa. Masaa na siku zikasogea, binti ujauzito baba.
Mama, maisha yangu haiwezi kukamilika bila kumwoa Suna. Nakuomba mama, fanya juu chini nipate kumwoa Suna. Nampenda sana mama, nampenda Suna.
Nalijua hilo mwanangu, lakini pale kwa mzee Jessa zimepelekwa barua nyingi nyingi, mzee Jessa anazikataa. Hivi unadhani barua yetu ikienda itakubalika?
Mama, nahisi riski ya ndoa ya Suna ipo kwangu mimi. Najua kwa mzee Jessa zimepelekwa barua nyingi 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 zimekataliwa, lakini nakuomba kwa hili nisaidie mwanao, nisaidie mamangu, nampenda sana yule binti.
Tutajaribu, ila ikitokea mzee Jessa amekataa barua yetu, naomba umtoe moyoni mwako Suna na usahau kabisa kuhusu Suna na uangalie maisha mengine.
Mama, najua hauwezi kuniangusha kwa hili.
Hapo ulikuwa unatisha hata jamani, mavazi mengine jamani. Enzi hizo ndo kijana.
Habari za hapa?
Salama tu baba.
Shikamoo.
Marahaba. Habari za mihangaikoni?
Ah, safi tu, kwema.
Salama. Karibu sana.
Basi.
Haya, mume wangu ulisema unawahi kurudi, mbona umechelewa?
Kweli nimechelewa. Ila nilikutana na rafiki yangu hapo ambaye tunafanya wote biashara. Sasa unajua sisi tukikutana tu basi hapo hapo tunafungua kikao. Unajua sasa hivi material yamepanda sana bei. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza ni namna gani ya kupata material kwa bei nafuu. Kwa hiyo ndo alionichelewesha huyo. Vipi, mmeshakula lakini?
Unafikiri kuna mtu hata mwenye hamu ya kula? Chakula hebu achana nacho kidogo.
Alafu nimekumbuka. Jana wakati nipo kwenye safari zangu hivi nikakutana na baba. Lakini baba nilivyokuwa tunamwangalia, yani kukimbia akimbii, kukazana akazani, yani mtu ambaye haeleweki. Kwa hiyo nilivyomwona vile mimi kidogo nikapata wasiwasi, nikaanza kumfuatilia. Kwa hiyo nimemfuatilia, nimemfuatilia, amefika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, baada ya pita mlangoni, kaenda dirishani kwa Suna. Nikamsikia anasema, mimi nimekubali nitaitoa. Nikajiuliza baba vipi? Baba nilivyomshtua amestuka, yani mtu ambaye mwenye mfadhaiko mkubwa. Mimi nikamuuliza baba, unaongea na nani na naomba uko tayari kuitoa? Majibu alionijibu, maneno alioniambia, kiukweli mwenyewe ikabidi nimwache na niondoke.
Mtume baba yangu. Au hata kuingia na uchizi. Au baba yangu anataka kuchanganyikiwa mama.
Usiongee hivyo. Unatakiwa kumwombea baba yako. Muombee kwa Mungu amnusuru na hili jambo.
Mke wangu. Kwa hiyo ina maana kumbe matatizo ya baba nyinyi mnayafahamu na mimi hamtaki kuniambia.
Hamna baba.
Hapana mama. Mimi familia hii kila siku inakuwa ni mtu ambaye hakunificha majambo ya familia haya. Kwa sababu hii taarifa nilivyokupeni ni watu ambao mlivyopokea kabisa, ina maana mnatambua kila kitu kinachopitia kwa baba. Alafu mimi hamtaki kuniambia. Kwani kosa langu mimi nini?
Mwanangu, ungekuwa na tatizo lolote mimi ningekwambia tu. Hakuna tatizo lolote mwanangu. Mimi nikufiche? Nikufiche ukweli wewe? Halafu nimwambie nani mwanangu? Hamna tatizo lolote. Uwe na amani mwanangu.
Sawa, mimi nitakuwa na amani. Na mimi naomba niulize. Mama, leo una siku ya tatu uko hapa. Sijamuona baba, sijasikia simu ya baba, hakuna taarifa yoyote. Aya, nini tatizo?
Utamu wa baba huo, utamu wa baba huo.
Shehe, nimekuja shehe, mimi nina jambo langu ambalo nilikuwa naomba unisaidie.
Jambo gani hilo mama wangu?
Shehe wangu, jambo lenyewe nilikuwa naomba unipelekee barua ya posa ya kijana wangu Bongo kwa mzee Jesse.
Mwanao mbona akapenda sehemu si?
Kwa nini unasema hivyo shehe?
Niliwahi kupeleka posa ya bwana Kalikumwinde. Kilichotokea pale ni kudhalilishwa na yule mzee. Alinipiga makofi mbele za watu, alinidhalilisha. Kwa hiyo kuhusu hilo swala binafsi siwezi kudhalilishwa tena na mzee mwenzangu, sababu hata mzee wangu mwenyewe hajawahi kunipiga kama alivyonipiga yule mzee.
Shehe, nilikuwa naomba unisaidie, maana kijana wangu asikii wala haoni, haelewi wala haambiliki kwa yule binti. Nilikuwa naomba chonde shehe unisaidie.
Yaani siwezi kabisa. Yaani yule mzee sijui kichwani kwake anawaza nini na sijui anafikiria nini. Na nahisi yule mzee anavuta bangi. Anavuta bangi na nahisi yule, yani kwa kweli, yani hata kuzungumza sasa kwa jinsi alivyonidhalilisha. Kwa hiyo kwa kifupi siwezi kabisa. Siwezi kukusaidia kitu chochote, siwezi.
Shehe wangu, mimi nipo chini ya miguu yako. Nakuomba shehe unisaidie. Kijana wangu hawezi kunielewa shehe wangu.
Siwezi. Tafuta tu mtu mwingine. Kwa mimi siwezi.
Nisaidie shehe.
Hapana.
Oh, ya dunia, ya dunia, ya dunia.
Kipindi mbele yetu ni kigumu sana. Tunatakiwa tutumie akili sana kadri tunavyoendelea kuishi kwenye hili jambo. Na ni vizuri.
Unamaanisha nini baba?
Ehe. Inatakiwa uwe kwanza na moyo. Ustahamili, ustahamili maana yake. Usimzungumzie mtu yeyote kuhusu hilo tumbo. Alafu ukasema kwamba hilo tumbo la nani? Langu mimi. Stahamili, vumilia, jambo tutalimaliza mwanangu.
Nitamtaja nani baba? Mbona unanipa wakati mgumu sana?
Nisikilize, mimi ndo mzee Jessa. Nitakuja kulifanya jambo ambalo hata utategemea na litakwisha, wala hakuna shida, usiwe na wasiwasi.
Sawa. Lakini naona kama mwisho wangu umefika baba.
Mwisho wa nini Suna? Mwisho wa nini? Usikate tamaa. Unakuwa mwisho kukata tamaa namna nini? Hayo mambo kupita tu. Ujauzito watu mbona wanazaa wengine? Eh bwana, wanazaa watoto, maliza kesi imekwisha, mama mzima na mtoto wako mzima. Kuna shida gani? Nini utakuwa namna gani? Eh?
Kwa nihakikishie baba kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Aya. Wala hakuna shida mwana. Sio na wasiwasi. Hiyo ni kitu vitu kupita tu mara moja, unakaa unafikiri. Hizo watu wanapata na inakwenda. Eh? Sawa eh? Njoo basi. Njoo. Vipi, malizika?
Sawa baba.
Utamu wa baba huo, utamu wa baba huo, utamu wa baba huo.
Vipi mama, umefanikiwa kumshawishi mzee Jesse?
Ah, kijana wangu, swala limekuwa gumu, na hapa unavyoniona natoka kuonana na shehe kumkabidhi hili jukumu.
Shehe naye amesemaje tena mama?
Kijana wangu, swala hili limekuwa gumu kwa sababu hata shehe mwenyewe amekataa, na chanzo cha kukataa, alishawahi kupeleka barua kwa mzee Jesse, aliambulia matusi na vipigo. Kwa hiyo hataki kabisa.
Lakini mama umeshindwa yani. Mama kabisa umeshindwa kabisa kumshawishi mzee Jesse. Kwani mko umekata tamaa kabisa katika hili swala?
Kijana wangu, nataka nifanye nini? Swala hili limekuwa gumu kwa sababu hakuna mshenga wa kike. Nafanyaje?
Lakini mama, basi jaribu kufanya kitu na mimi ni moyo wangu upate kusuzika, eh? Unajua jinsi gani ninavyompenda mimi yule mwanamke Suna.
Hebu nisikilize. Huyu mwanamke ni nani kwenye nyumba yangu? Eh? Suna, Suna, Suna. Muda wote Suna. Suna kawa nani nyumbani kwangu?
Ina maana wewe huwezi kuishi bila Suna? Ina maana wewe hakuna kazi zingine za kufanya zaidi ya Suna? Nimeshakwambia imeshindikana swala la Suna, acha hizi habari, angalia maisha mengine. Nimechoka nyumbani kwangu Suna Suna. Suna nani?
Mama, kama umeamua kuachana na jambo langu mimi la ndoa, jambo langu la msingi, basi nitajua mimi nafanya nini mama.
Unafanya nini? Wa Kibungo? Kibungo wewe!
Utamu wa baba huo, utamu wa baba huo, utamu wa baba huo.